Anayetaka kuzingatia azingatie hapo. Kama kuna mtu bado ana wasiwasi, ile kauli ya kusema kuwaambia makafiri latughulabuna, mtashindwa. Kuna Waislamu wengine bado imani haziamini, tutaanzia wapi? Umefahamu eh? We ukianza kunyanyuka tu mwenzio alo Marekani kashakuona yule ananyanyuka, alafu unasema satughulabuna, tutaanzia wapi? Kuna watu wana mawazo hayo. Wallahi Mwenyezi Mungu atatupa ushindi na tutashinda. Tuko pamoja eh? Satughulabuna, makafiri mtashindwa tu. Pangeni mipango yenu yote, fanyeni kila mnaloweza, chukueni nafasi mnazochukua, lakini wallahi tunakwambieni tena kwa kauli ya Allah, satughulabuna, mtashindwa tu. Na tunayo imani hiyo, wala hatuna wasiwasi na hatuondoki katika imani hiyo. Wallahi satughulabuna, mtashindwa tu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuayidu binasrihi man yashau. Inna fi dhalika, hakika katika tukio la vita vya Badri, la ibratan, kuna mazingatio makubwa, ay la ayatan, kuna dalili, wa mauidhatan, kuna mawaidha, lakini liulil absar. Haya tunayoyasema watu wengine wallahi mbali sana kuyakubali hivyo. Ushafahamu eh? Unaweza akasema tu mtu kwa kuwa akashaandika Mungu ndo basi, yani hapo tena ndo mcha Mungu wenyewe huyo eh? Yani huyo ndo mcha Mungu. Kwa kuwa akashaandika Mungu ndo basi ndio tutashinda, lakini kwa hali hii ondoka huko huko, ondoka. Mungu anakwambia wewe ndio useme. Hii agizo anakupa wewe mtume, kazi kakuachia wewe, wewe ndio useme katika dunia. Satughulabuna, makafiri mtashindwa tu, wawe wa Kiyahudi, wawe wa Kinaswara, wawe mushirikina, watakavyokuwa, wawe na uwezo watakaokuwa nao, satughulabuna. Usiwe na wasiwasi, imani ifunge hapo. Haya maneno ya Allah, inna fi dhalika la ibra. Allah anatuambia kuna mazingatio makubwa, lakini liulil absar, kwa watu wenye muono watu wanaoona, ndio hapa wanaweza kugundua kwamba lililotokea, hapana, tayari imani yangu isiyumbe. Shafahamu eh? Liulil absar, kwa watu wenye muono, ai lidhawi aluquli salima, kwa watu wenye salima, wenye akili zilizo mzima, wal afkari salima almustaqima, na fikra zilizokuwa zimethibiti. Hawa hawana tatizo lolote katika hili. Imekuja katika suratu Ali Imrani tulionayo aya ya 65, Mwenyezi Mungu anasema in yansurukumullahu, Mungu akiamua kuwapa ushindi nyinyi, fala ghaliba lakum, hamshindwi. Sawa eh? Allah akiamua kutupa ushindi hakuna kushindwa. Na sehemu kubwa ya kuchelewa kwetu kupata ushindi si kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshindwa kutunusuru, ni kwa sababu sisi wenyewe hatuna ugomvi tena na makafiri. Sasa Mungu alete ushindi wa nini? Na sisi tushakuwa hatuna ugomvi na makafiri wenzetu. Mfahamu eh? Sasa Mungu kama wenzenu basi. Lakini takun fitnatun wa fasadun kabirun, hiyo hali mlionayo, kinachofata ni fitna, ni ukafiri kushamiri katika dunia. Mahala ambapo palikuwa hapana nyumba za kikafiri zinazoitwa za kuabudu, leo mahala padogo pana majumba tele ya kikafiri. Hata watu wenyewe makafiri wanaoingia katika nyumba hizo hawatoshi. Shafahamu, jumba linawaning'inia, lakini lipo halipo,